Nje watakuona jamaa lile cheki kubwa zima au to jamaa vipi anajua mpira cheki inavyocheza hapa. Kwa hiyo hiyo inakuwa sio burudani. Burudani muonyeshe burudani, watu wanataka kutoa nasaha kidogo na wao. Kwanza kabla ya yote, arrangement ya hapa na kocha ni afiki wachezeshe hili game.
Wawe makini tu.
Nakubali. Sasa kabla ya yote, itabidi tuwakaribishe wageni waalikwa hapa kidogo watoe nasaha zao. Game ianze.
Vijana wewe. Mimi kwa jina naitwa Ali Sultani Kabwana.
Naitaka hiyo baadaye.
Na hizi timu zinatambua. Fair Play ndio mwanzilishi hapa, Fair Play hii imeendelea mpaka hivi sasa. Na vijana ndio watakuwa. Sasa nimesimama hapa nikiwa kama mjumbe wa eneo hili. Mjumbe wa eneo hili. Sasa kama ni mjumbe wa eneo hili ni mtu wa serikali. Sasa hasa kwangu hasa zaidi kuacha vurugu, cheza mchezo mzuri, tutambuane, tujue sisi wote ni wamoja bila matatizo. Sasa basi mkileta ile ngedebu ngedebu ile, mimi na kofia mbili. Mimi ndio mlinzi wa shirikishi wa mtaa wa Nyakasangwe. Zoni hii ya wapi? Zoni ya Nguzo. Sasa usione kwamba nakuita baadaye umeletea fujo nikiondoka na wewe usinione hali mzee katufanyia vurugu, lakini sitegemee hilo. Sasa na kwa seni mfanye vizuri, mcheze vizuri. Basi sina mengi zaidi. Asanteni.
Baada ya mjumbe Kabwala, tunamkaribisha mgeni mwingine mwalikwa hapa atoe nasaha kidogo. Baadaye tuwape viongozi wa Las Vegas na wao waongee kidogo, watoe nasaha zao. Asante, karibu.
Habari zenu jamani. Mimi sina jipya na tupo tofauti na mjumbe aliyekaa hapa. Ushindi ya kitu huwa ni ushirikiano la kwanza hilo, au na nidhamu pamoja. Nidhamu inajenga, ina sehemu kubwa sana. Hata vitani bila nidhamu ukashinda vita. Utakuwa bunduki mizinga mitaa kama una ushirikiano unaweza ukashinda vita. Na wasichana ushirikiano na nidhamu. Bila nidhamu utakuwa kila vile kila unapewa kadi ya njano, umeshaona kwenye runinga, wachezaji wanakosa nidhamu. Nidhamu kweli kila kitu. Nidhamu ni kila kitu. Na wasihi sana kwa nidhamu ndio msingi wa kwanza kufanya mambo kama haya. Mpira sio uadui, ni ushirikiano. Sio kama mnaenda kwa barua unaenda namba na timu ndio mnakaa sehemu gani? Mnakaa Mkola au sehemu gani? Mbeya au Chunya? Uongo jamani. Asanteni sana.
Baada ya kusema hili, tunakaribisha viongozi wa Fair Play kidogo nao watoe nasaha zao, sababu mpira ni burudani. Karibu.
Mchezo. Najua mnifahamu kwa jina naitwa Musa Ali au kwa jina rasmi naitwa Mwalimu. Najua mnanijua, mnanikumbuka vizuri.
Fahamu akina Mfaume.
Mimi nadhani jamani, mchezo ni ajira, mchezo ni urafiki. Mimi nadhani hapa wote ni mtaa mmoja. Ifike mahala sasa tukajenga kama vita. Hii ni mechi tu ya kawaida kama mechi zingine. Sasa isije tukacheza mpira kwa sababu kwamba fulani namfahamu, basi tukawa tunacheza tu mradi iende. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia burudani. Tupo hapa kwa ajili ya kuangalia nani anafanya vizuri. Sasa unajua mpira ni uwanjani, mpira sio maneno. Najua kweli tumetambiana sana mitaani wiki hii mpaka siku ya leo imefika hatima yake, sasa tuko uwanjani. Nadhani mimi nipende tu kuwashukuru kwamba nawashukuru sana, na vizuri tunafahamiana na refa nadhani tunamfahamu vizuri. Kwa sasa tusijenge bifu ndani ya uwanja. Naomba mchezaji nidhamu ndani ya uwanja iwepo. Katika mahala refa anapiga filimbi unaanza kutukana. Sisi tukishajua kwamba umemtukana refa, tukikuita nje hapa ujue tutakuwa tukuelewi. Kwa sababu usimwone refa ni mdogo ukachukua kwamba huyu haniwezi kunifanya kitu chochote. Lakini kumbukeni sisi tuko huku kwa ajili ya kumlinda refa na kuwalinda nyinyi wenyewe wachezaji. Nadhani wazo wangu ni hayo.
Baada ya kusema hayo, napenda tu niwape nasaha moja fupi tu. Sote ni mtaa wa Nyakasangwe. Kutakuwa na timu ya Nyakasangwe, mtaa wa Nyakasangwe.
Kwa maana kama kule kule kuna nini ile timu ya wapi ile Tupila wapi wapi wapi, watakuwa wanatolewa wapi wachezaji wazuri wanaunda timu ya tano tano. Kwa hiyo ndio maana nasema mpira ni urafiki, mpira ni burudani. Kwa hiyo wote mnaweza mkaunda timu moja, itaundwa baadaye mkaa pamoja. Sasa unapomrukia mtu umemvunja, inakuwa sio. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, napenda mgeuke nyuma, baadaye tuingie burudani.
Mikono mikono.
Mikono sasa
Anza huko anza.
sawa sawa, wageni.
Tunaanza kwa Kindonga. Mdogo wangu. Jana. Mwanangu yo. Ile yangu yo.
Wapenzi watazamaji wa Miwago TV, leo hii ndiyo siku ile ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu katika mpambano huu kati ya Fair Play.